Kwa sababu mafanikio hayo aliyafanya miaka 20 nyuma, lakini kizazi hiki tumeshuhudia kwa mara ya kwanza ameingia kwenye robo finali. Yanga wana deserve kuingia robo finali na unaona hatua yao nyingine kuitafuta nusu finali.
Sio Ali amestahili na anaendelea kustahili na ataendelea kustahili hata katika hatua zinazofuata, kwa sababu moja ya kitu ambacho bora sana kushinda nyumbani, kupata sare ugenini. Muda mrefu sana Yanga amesahau kupata ushindi katika uwanja ule pale Benjamin Mkapa. Yanga amekwenda kushinda ugenini dhidi ya Club Africain, ilikuwa moja ya karata bora sana ya ushindi kwa Yanga. Kwa hiyo kupata alama moja dhidi ya Real Bamako moja kitu bora sana. Kwa hiyo Yanga alistahili, anastahili na atastahili. Hata itategemea pia aina ya mpinzani ambao kutana naye, lakini bado ataendelea kustahili kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo amekuwa akiyapata nyumbani kwake.
Ubora wa wachezaji Fiston Mayele, tunamwona Kennedy Musonda magoli mawili, asisti tatu, inaongeza Yanga kuikuwa na matumaini ya kuhitaji kuitamani fainali ama nusu yake.
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama ushindi una uhakika kupata, yani kama ufungi goli una uhakika kupata ushindi. So funga kwanza goli afu tuambie una uhakika kupata ushindi. Na ukitazama aina ya magoli ambayo anafungwa, watu ambao wanafunga sio Mayele Mayele. Yaani ni Musonda Mayele, Tuisila, leo Mzize, Morocco hivyo. Manake leo mmoja akiamka vibaya wengine watasaidia. Huyu akiamka vibaya wengine watasaidia. Kwa hivyo, kwa hiyo timu ikishafikia katika state kama hiyo, kila anachotia kwanza inakuwa inakubali. Yaani mchezaji mgeni akija akiwa na kiwango bora tunaingia, anacheza vitu vinaitika, wazungu wao hapo wanakuja magoli yanafungwa. Kwa hiyo Yanga wapo katika kipindi kizuri sana cha piki yao ya uwekezaji ambao wamefanya katika miaka ya karibuni.
Unadhani ni Yanga bora kuliwahi kuwahi kutokea?
Kwa kiasi kikubwa nina uhakika na naamini hivyo, kwa sababu hata hiyo Yanga ambayo ilichukua mataji back to back mara tatu, niambie ilifika wapi kwenye michuano ya CAF? Nowhere. Kwa hii kwangu mimi kiufundi namsaidia yeye mwenyewe, lakini ndio inavyokuwa. Mchezaji mkubwa anakuwa na mechi kubwa, hajalishi anapiga vitu gani, aidha majeraha na vitu vingine, lakini iko ni kitu bora zaidi nadhani kwa Wogu kinamtokea katika ligi ya Tanzania. Kwanza amefunga katika mchezo mkubwa ambao umechukua tension ya watu wengi sana. Kumbukumbu yake itadumu na itabaki kutokana na aina ya matokeo ambayo Simba alikuwa anakutana nayo.
Simba wanasema imepoteza ile flavor ambayo walikuwa wakicheza misimu iliyopita. Unaiona hii ama mashabiki wanatamani tu kuona mafanikio ya haraka?
Sio mafanikio ya haraka. Simba wameacha kucheza mpira wa kukariri kwamba winga atakimbia kwenye flanks, nitakupa pasi, utapiga cross, mtu atafika kichwa ama ataweka atatap in. Wanacheza kwa akili kubwa sana. Sasa hivi Simba anacheza ki maelezo na kile ambacho kutokana na mpinzani anavyo anafanya, sababu imefanyika, maelezo ya mwalimu, game plan kabla ya mchezo, unaona kabisa ni watu ambao wana kitu ambacho kimebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani ufundi mwingi sana, maarifa mengi ya mwalimu Chazi ndio ambayo inaonekana kama ni mzigo mzito kwa wachezaji kiasi ambacho mambo yanakuwa magumu.
Tumalize. Clatous Chota Chama amefanikiwa kupata goli bora la wiki la dhidi ya Horoya, anafunga kwa free kick. Kwako unalizungumziaje goli lile? Lakini pia yupo katika tuzo ya mchezaji bora wa wiki ambaye yuko yeye, yupo Sadio Kanouté, yuko na aitwa Kabaha Kaba sijui kutokea Al Hilali.
Tanzania sisi Mungu ametubariki, tuna matumizi mazuri sana ya mitandao ya kijamii. Alhamdulillah kwa hilo. Na watu wa Simba na Yanga wakitaka jambo lao, nobody anaweza kuwazuia. Kwa hiyo kinachomtokea Chama kwenye upigaji wa kura inawezekana ikawa ni moja ya kampeni bora sana kwa kutokea. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, ilianza kwa Sakho goli bora la CAF. Kura zilipigwa siku na mchana na Sakho kashinda lile goli. Kura zikapigwa Chama kwa mchezaji bora wa wiki ya wiki iliyopita. Imekuwa hivyo. Na hii ni mara nyingine kwa Simba wana option Chama ama Kanouté wampigie kura. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja ya kitu ambacho naamini kitu bora kinatokea ligi ya Tanzania katika siku za hivi karibuni katika mashindano ya CAF.
Inatukuzwa kwa namna moja ama nyingine.
Kumradhi, kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wataanza kuangalia kwa nini wiki ya kwanza huyu huyu, wiki ya pili mfululizo huyu huyu, goli bora huyu, kwa nini hiyo timu, kwa nini hao watu wanatoka wapi, wanafanya nini? So lazima wanaanza kutazamwa. Unaziangazia rabsha rabsha za kabla ya mchezo dhidi ya Raja Casablanca kwamba sijui nakwenda kutembea Serengeti. Raja pia alikuwa anaumiza kichwa kwamba nitumie eneo gani ambayo nitakumpugudhi Simba katika uwanja wake nyumbani. So kwangu mimi ni moja kitu kikubwa sana kwa kukiona kinatokea katika mchezo wa mpira wa miguu wa Tanzania kwa Simba kupitia za moment kwa huyo Chama na wachezaji wengine, lakini pia hata kwa Yanga kwenda robo finali at the same time na Simba kufanya hivyo hivyo. Kwa hiyo.